Okay, sawa. Tukianza na swali la kwanza, maboresho kwa maana ya benchi la ufundi pamoja na eneo la usajili ambavyo yamefanyika. Ukiniuliza kwamba yanaendana na kile ambacho tunakiona matarajio kwa maana ya wanasimba, of course naweza nikasema ndio kwa sababu moja, tuliona kwenye baadhi ya michezo ya maandalizi ya msimu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwenye hiyo michezo tuliona maendeleo na mashabiki ni kama walikuwa wanaridhishwa na kile ambacho kinaonekana. Mfano mzuri baada ya mechi yao dhidi ya APR, mechi ya siku ya Simba Day, of course tuliona mashabiki wengi walikuwa wameridhishwa na aina ya kikosi walichokuwa nacho, kwa jinsi ambavyo timu inacheza kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukija kwenye hata mechi za kimashindano, mechi ya kwanza ya michuano ile ya ngao ya jamii, michuano mifupi, tulikuwa tumeona mashabiki wengi walikuwa wameridhishwa. Kwa hiyo naamini matarajio kuanzia kwenye benchi la ufundi kuja kwa wachezaji, kwa mashabiki ni kiasi kikubwa sana, na sio tu mashabiki, hata wadau wengine. Kwa nini? Moja, kwanza unajaribu kuangalia aina ya wachezaji waliokuja Simba, kipindi ambacho wamekaa kwa ajili ya maandalizi, yani pre-season, lakini pia hata timu inaonyesha kuna mwanga na kuanzia kwenye mpango wa kocha, jinsi ambavyo ana approach michezo kwa namna tofauti tofauti. Of course kwangu mimi bado imani ni kubwa kwamba inawezekana kile ambacho watu walikuwa wanakitarajia kinawezekana kwa hii Simba ambayo tunaiona. Lakini mbili, kuhusiana na kocha Fadlu ambaye alizungumza kwamba anahitaji muda ili kutengeneza Simba, na kama atapata muda wa kutosha, kwa maana kubaki na wachezaji kwa muda mrefu, kupewa nafasi, kwa sababu tuna mara nyingi huwa tunazungumza kocha huwa anahitaji muda na nafasi, yani na sio tu kocha, hata wachezaji wakati mwingine huwa wanahitaji muda na nafasi. Huenda tukaiona Simba iliyo bora sana. Kwa nini Simba iliyo bora? Unajua kwenye wakati season inaanza kuna kitu tunaita timu inapokuwa hasa Simba ambayo inapitia katika kipindi cha mpito, yani transition, kuna kipindi cha maandalizi ya msimu ambacho kinaitwa preparation phase. Sasa hiki kipindi mara nyingi huwa kinakuwa ni majuma 8. A proper pre-season, yani pre-season iliyotimilifu huwa inakuwa na majuma 8. Hayo majuma 8 nini ambacho kinafanyika kwenye mazoezi? Ingawa ni timu chache ambazo zinafanikiwa kupata hayo majuma, hata sio tu kwetu Tanzania au Afrika, hata barani Ulaya kwa ujumla. Lakini nini ambacho kinafanyika kwenye yale majuma 3 ya kwanza walau? Kinachofanyika ni kwanza introduction of new players, yani kutambulishwa kwa wachezaji wapya kwenye timu. Lakini mbili, hizo objectives, I mean, physical fitness. Lakini tatu ni technical practice, yani kwa maana utimamu wa mwili, lakini hata mazoezi ya kiufundi kwa namna moja ama nyingine. Na ukiangalia ndani yake aina ya mazoezi pia yanayofanyika utaona general fitness, kwa maana ya ule utimamu wa jumla ambao kocha anakuwa anautengeneza. Lakini mbili, kuna masuala ya physical components humo ndani, technical components pamoja na tactical components kwenye hayo majuma 3 ya kwanza. Lakini baada ya hapo kutakuwa kuna kipindi cha majuma 5 ambapo sasa hapo ndo tunasema pre-season inakuwa ndo inaandaliwa kwa kiasi kikubwa, kwa maana kuna timu inapikwa. Ukijaribu kuangalia hata kwenye objectives kwenye hayo majuma 5 ya pili ni kocha anatengeneza hiyo physical fitness kwa wachezaji, lakini pia kutakuwa kuna masuala revise, kurevise passing, receiving, kwa maana pia hata players laws, yani kazi za wachezaji kwenye mifumo tofauti tofauti na match analysis. Na ndio maana unaona katika kipindi hiki huwa kuna kuwaga na zile mechi za kirafiki, yani mechi za majaribio, kwa maana mwalimu kuna kitu anakitengeneza. Na hata components zake kwa maana ya mazoezi na kuwemo humo kabla ya mechi, utaona aina ya mazoezi kocha atadili na speed, agility, runs, power, strength, flexibility, kwa maana ya kunakuwa na speed, kwa maana timu iwe na speed, kutengeneza speed ya timu, agility maana yake wepesi, runs kwa maana mikimbio na vitu kama hivyo. So kwa Simba ukijaribu kuangalia hawajapata hiyo proper pre-season, lakini baada ya hiyo preparation phase sasa season itakuwa imeanza. Wakati season imeanza, kitaalam kuna tunaita competition commences.
Yaani ni kipindi ambacho msimu umeanza. Nini ambacho kinafanyika? Kwanza kocha ni kudevelop the team, lakini sio tu kudevelop the team, yani kuifanya kuendelea kuitengeneza team. Sasa anaendeleaje kuitengeneza? Anaendelea kuitengeneza, lakini humo ndani kukiwa kuna mpango wake kama kocha, kwa maana coaching plan. Lazima hivi vitu vishabihiane kwa kiasi kikubwa. So kwangu mimi naona Simba wanachopitia, kama watakaa pamoja muda mrefu kwenye hiki ambacho wanakisema mwalimu Fadlu Davids kupata muda, naamini watafanya vizuri kwa sababu kwenye hiki kipindi ambacho wako kwenye competition commences, naamini wachezaji watakuwa wameshapata muda wa kutosha kukaa na mwalimu, lakini kuna kitu ambacho mwalimu anakitengeneza kwenye timu, of course tumeshaanza kukiona. Binafsi niliona Simba ambayo huenda ikawa kama inapiga hatua kwa kiasi kikubwa kuanzia kwenye mchezo wa kwanza. Nilikuwa naelewa mwalimu plani yake nini ambacho anakitaka, ingawa wachezaji kwa kiofa kwa asilimia kubwa ni bado, kwa sababu hawajapata muda wa kutosha kukaa na kikosi, lakini kumaster kile ambacho mwalimu anakitaka. Ukijaribu kuangalia Simba hata walivyokuwa wanacheza kwenye build up, ukiona the build up ya Simba bado kuna vitu ambavyo naviona havijakaa sawa sawa, yani ambapo unaanza kutengeneza shambulizi unajaribu kuangalia positioning za baadhi ya wachezaji bado wanashindwa kumaster vizuri kwenye kile ambacho mwalimu anakitaka. Mtu kama Joshua Mutale kwenye mechi yao dhidi ya APR, kuna idea unaona mwalimu ni kama anataka kuiona. Kama Joshua Mutale anakuwa inverted wing aingie ndani, maana Shaba afungue zaidi, alafu kuwe na midfield mmoja, kwa sababu kwenye ile mechi ni kama wacheza midfield watatu, kwa maana Jean Charles Ahoua alikuwa Joshua Mutale pamoja na kipindi cha kwanza alianza na kiungo mmoja mshambuliaji, lakini ukijaribu kuangalia kule mbele walikuwa na Steven Mukwala kwenye hiyo 4-2-3-1 ambayo kocha alikuwa ameintroduce kwenye kikosi. So ukijaribu kuangalia ni kwamba uwepo wa Wesu Joshua Mutale pamoja na Jean Charles Ahoua kucheza nyuma ya Steven Mukwala, maana yake ni nini? Mpira unapokuwa upande wa Shaba, Joshua Mutale ambaye alikuwa anacheza kama left sided midfielder akiwa inverted kuingia ndani, Shaba apite juu, alafu wakati huo kutakuwa kuna midfield mmoja ana drop off. Aki drop off maana yake anatengeneza kama tunaita rhombus shape, yani kama umbo msambamba hivi wakati wa kutengeneza hiyo build up. Maana yake ni nini? Hapa wanakuwa na passing angles nyingi, yani maeneo ya kupiga pasi yanakuwa nyingi, zile angles za kupiga pasi zinakuwa nyingi. Hiyo ni build up ambayo nilikuwa naiona, lakini ukijaribu kuangalia bado utekelezaji wa wachezaji ulikuwa ni hafifu, kwa maana unaona ni kama wana struggle kumaster hiyo situation. Moja kati ya kasoro ambazo nilikuwa nimeziona pia ni wakati Simba wanafanya pressing, of course bado mwalimu anaonekana ana idea kutaka timu ipress, hasa kupress kwa kuanzia juu, kwa maana kufanya high line pressing, lakini bado unaona utekelezaji kwa maana efficiency ya wachezaji imekuwa ni hafifu. Huwezi kuwalaumu kwa sababu walikuwa katika kipindi cha mpito, wachezaji wengi wapya wameingia, wachezaji 14 kwenye timu almost. So nilikuwa nataraji kuona ni ideas ambazo kama utapita muda huenda tukaona Simba ya tofauti. Lakini tukija kwenye eneo lingine, maeneo yako mengi, kwa sababu tu ya time tuzungumze eneo lingine kwa aina ya wachezaji wageni ambao wamekuja, haionekani kama wana challenge kwa kiasi kikubwa sana, ni kama wameanza kidogo kidogo, taratibu taratibu. Kwangu mimi naamini sio kama tunaiona Simba mpya kwa sababu ya hawa wachezaji wengi wa wenyeji, kwa maana wazawa kupata nafasi kubwa kwenye kikosi, ila nadhani ni sehemu tu ya challenge ambayo wachezaji wazawa kila siku tunawapigia kelele kwamba mnapaswa kubadilika, kuna namna ambayo mnapaswa kuonyesha, kwa sababu tumeona years and years Shaba amekuwa akifanya vizuri sana upande wa kushoto, hilo sio swali, lakini pia hata Shomari amekuwa akifanya vizuri sana, amekuwa very outstanding upande wa kulia. Mzamiru Yassin kwenye timu muda mrefu zaidi ya misimu 6-7 kwenye timu still anafanya vizuri, na walimu wote wanaokuja wanamtumia. Inawezekana hapati nafasi kubwa ya kuanza kila siku, lakini amekuwa akitumika na tumeona ameongezewa mkataba na hata mwalimu Fadlu Davids anaonekana kumpa nafasi kubwa. So mimi naamini wachezaji wazawa determination inaanza kuja kwa kiasi kikubwa, kiasi cha kuwa challenge hawa wageni, lakini pia hata wageni waliokuja, maanake wanakuja kwenye ligi mpya, mazingira mapya, walau kuna namna inabidi wa learn. Unajua sio kila mchezaji mzuri anayekuja anaweza kufanya vizuri, kwa sababu kuna sababu nyingi sana humo ndani. So mimi naamini inawezekana Isiwe mwanzo wa Simba mpya sana, lakini ikawa ni kuna kitu tukakiona, kwa maana ushindani unapoongezeka kwenye timu inawezekana ikaisaidia Simba kufanya vizuri sana katika siku zijazo. Hata ukija kwenye eneo lingine, kwa maana ya mtu kama Edwin Balua, Awesu Awesu, Abdulrazak Hamza ni wachezaji ambao wanaonekana hawajazungumzwa sana kwenye dirisha la usajili, lakini wamekuja wanafanya vizuri. Of course Balua alikuwepo tokea season iliyopita, lakini mwalimu anaonekana kumpa sana nafasi. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna kitu ambacho anakionyesha. Unajua walimu wote walivyo, ukionyesha kitu ambacho anakitaka, ukifuata maelekezo kwa kiasi kikubwa atakupa nafasi. Ukijaribu kuangalia mtu kama Awesu, of course anaisaidia Simba kupata fluidity. Ni moja kati ya wachezaji mafundi kwenye timu, lakini pia amekuwa akiwapa walau uwiano mzuri sana kuanzia kwenye build up, kwa sababu mwalimu Fadlu anaonekana kama ambavyo nimesema mwanzo, anapenda timu icheze kutokea chini. So ukijaribu kuangalia viungo wengine wa Simba wanaweza kucheza, lakini nani ambaye anaweza aka carry mpira kutoka kwenye eneo la katikati chini kuipandisha timu juu na kupata hiyo coordination nzuri? Unajaribu kumwangalia Awesu, anaonekana kama anatiki, anaweka sanduku kwenye anaweka pata kwenye hilo sanduku. Abdulrazak Hamza of course ameanza kuonyesha imani nzuri mara baada ya Chamou Karaboue haonekani kwenye mechi ya kwanza alikuwa anaonekana kama ana uzito kiasi fulani hivi na namna kama hiyo, lakini Abdulrazak ameingia kwenye timu kuanzia kwenye mechi ya Coast anafanya vizuri. So tukija hata kwenye eneo lingine, Deborah Fernandez, watu wengi wamekuwa na matarajio makubwa sana na anatajwa kuwa anafanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ameingia kwenye timu, anajua sana mpira, miongoni mwa wachezaji mafundi, ana uwezo mkubwa sana wa kiufundi kwa maana technical ability, na ni aina ya box to box midfielders ambao wamekuwa akiwapa dimension nzuri sana Simba kiwanjani, kuwapa uwiano kwenye kucheza, lakini pia amekuwa akifanya kazi nzuri ya kuvuruga mipango ya wapinzani na utulivu wake kwa kiasi kikubwa sana, jinsi ambavyo anaweza kufanya scanning, jinsi ambavyo ana receive mpira, anapoachia pasi, determination yake kwa kiasi kikubwa imekuwa nzuri. Jean Charles Ahoua of course, yeye pamoja na Mukwala story imekuwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ni wachezaji kama ambavyo nilisema awali kwamba ni wachezaji ambao wamekuja wageni. Inawezekana ukatoka huko ukawa mgeni, lakini ukaja sehemu nyingine na ukashindwa kufanya vizuri. Jean Charles Ahoua alikuja kama ni MVP wa Ivory Coast, lakini kwa nini ana struggle? Ni kwa sababu ya mazingira. Wakati mwingine wamewahi kuja wachezaji wazuri, na sio hapa tu Tanzania, hata nje ya Tanzania. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Juan Sebastian Veron, alienda Man United akiwa moja kati ya wachezaji bora sana kutoka SSC na Lazio, lakini story ikawa tofauti. So kwa aina ya uchezaji wa Jean Charles Ahoua anaonekana kuna kitu anacho, kwa maana uwezo mzuri wa kufanya movements, ingawa bado ana struggle kwa sababu ni timu kwanza inakosa fluidity kwa kiasi kikubwa, lakini bado hakuna maelewano mazuri. So mimi naamini kama ataendelea kupewa nafasi ya kujifunza anaweza kufanya kitu kuisaidia Simba, kwa sababu siamini moja kwa moja kama Simba wana matumaini makubwa ya kufanya vitu vikubwa sana msimu huu, kwa sababu wanajua wako katika kipindi cha mpito, yani wako katika transition period. Steven Mukwala bado hajaonyesha cheche, na kwa washambuliaji hilo linatokea. Wapo washambuliaji wengi ambao hawakuanza vizuri, lakini mwisho wa siku tunaona walikuwa wanafanya vizuri. Na la mwisho kwa kumalizia, tutarajie ligi ya namna gani? Of course ligi itakuwa nzuri na ngumu kwa kiasi kikubwa kulingana na timu zimesajili, zimeinvest vizuri sana kwenye dirisha la usajili, lakini pia hata msimu ulipoanza tunaona timu nyingi zinaonekana zinajipambanua kwa maana ya kuonyesha uwezo wa kupambana, lakini pia zinaonekana kuna kitu zinakitaka. So huenda ikawa ni ligi ngumu sana ukiangalia Simba, ukiangalia Yanga, ukiangalia sijui Azam FC, Singida Black Stars, Pamba Jiji, Namungo, Coastal Union. Of course kama na wao pia watapata muda wa kutosha, baadaye tunaweza tukaona ligi ambayo itakuwa ni ngumu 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 mno. Kwa hiyo kila timu itatafuta nafasi na itatafuta namna ya kuhakikisha inafanya vizuri. Kwa Simba, mwanzo mzuri ambao wameonyesha kuanzia kwenye mchezo wa jana, huenda ikatengeneza confidence ya hali ya juu sana kuelekea kwenye michezo mingine. Asante.